Manuwari ya USS Abraham Lincoln yalengwa kwa makombora ya cruise ya jeshi la Iran. Makombora ya kadiri ya baharini ya jeshi la wanamaji la Iran yameshambulia kundi la meli za kivita za Marekani linaloongozwa na manuari ya Abraham Lincoln na kulilazimisha kukimbia na kubadilisha eneo lake. Admiral Shahram Irani, kamanda wa jeshi la wanamaji la Iran ambaye binafsi alitoa amri ya kufyatua kombora hilo dhidi ya meli ya USS Abraham Lincoln kutoka makao makuu ya operesheni ya kijeshi, amewakumbuka na kutoa heshima kwa mashahidi wa meli ya Dena na kusema jeshi la wanamaji la Jamhuri ya Kiislamu ya Iran ikiwa na utashi thabiti na kudhibiti kikamilifu maeneo ya baharini katika Ghuba ya Uajemi na mlango bahari wa Hormuz, huku likifuatilia harakati za meli za kijeshi na maadui kaskazini mwa mzunguko wa digrii ya 10, halitapumzika hadi tutakapolipiza kisasi cha damu ya mashahidi wetu wapendwa. Admiral Iran ameongeza kuwa kama mlima Dena, tunasimama imara kwa ajili ya fahari na utukufu wa Iran na wa Iran, na tutakuwa tumaini la wanaokandamizwa na mwiba katika jicho la adui. Admiral Shahram Irani ameongeza kusema utendaji wa mienendo ya manuari ya adui ya Abraham Lincoln inafuatiliwa daima na jeshi la wanamaji la Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, na mara tu meli hizo za adui zitakapokuwa ndani ya masafa ya makombora yetu zitakuwa shabaha ya mashambulizi makali ya jeshi la wanamaji. Vile vile, vyombo vya habari vya utawala wa Israeli vimeripoti kuwa huduma ya umeme imekatwa katika moja ya miji ya kistratejia kaskazini mwa Israeli kufuatia mashambulizi ya makombora ya Iran. Shirika la habari la Iran IRNA limeripoti kuwa vyombo vya habari vya Israeli vimetangaza kwamba huduma ya umeme katika mji wa Netanya unaopatikana kaskazini mwa Tel Aviv imekatwa kikamilifu kufuatia mashambulizi ya makombora ya Iran. Kuhusiana na suala hili na sambamba na mashambulizi hayo, sauti za ving'ora vya tahadhari ya mapema zimesikika kwenye mji wa Eilat katika ardhi zinazokaliwa kwa mabavu za Palestina. Idara ya uhusiano wa umma ya jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu awali ilitangaza kuwa mifumo ya ulinzi wa anga ya makombora masafa marefu na mifupi na droni zilifanya mashambulizi katika mji wa Eilat, vituo vya satellite vinavyotoa huduma kwa jeshi la Israeli linaloua watoto na kambi za anga za Al Azraq, Sheikh Isa, Ali Al Salim na Arifjan za jeshi gaidi la Marekani. Hayo yakiendelea, kwingineko, jeshi la Iran la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu limeilenga kamandi ya kijeshi ya utawala wa Kizayuni iliyoko eneo la kaskazini la Safed katika wimbi jipya la mashambulizi ya makombora. IRGC imetangaza Jumatano kuwa imefanya wimbi la 80 la mashambulizi ya kulipiza kisasi katika fremu ya operesheni Ahadi ya Kweli ya 4 dhidi ya maadui waliovamia Iran, yaani Marekani na utawala wa Kizayuni wa Israeli. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, vituo vya kijeshi vya utawala wa Kizayuni wa Israeli vilivyoko katika sehemu za kaskazini za ardhi za Palestina zinazokaliwa kwa mabavu vimelengwa kwa mashambulizi mazito na ya mfululizo ya makombora yaliyorushwa na kikosi cha anga za nje cha IRGC. IRGC imesema wimbi hili la mashambulizi ya kulipiza kisasi limefanywa kwa kuunga mkono operesheni za kujivunia za Hezbollah Lebanon na pia kwa mshikamano na watu waliodhulumiwa wa kusini mwa Lebanon. Kwa mujibu wa IRGC, operesheni hii imelenga kamandi ya kijeshi ya jeshi la Israeli iliyoko kaskazini mwa mji wa Safed, ambayo ina jukumu la kuongoza shughuli za mashambulizi kando ya mipaka ya kaskazini ya Palestina. IRGC imesisitiza kuwa operesheni hii ni mwanzo mfululizo wa hatua zilizokuwa zimetangazwa hapo awali dhidi ya utawala wa Israeli ambao ni maarufu kwa mauaji ya watoto, ikiongeza kuwa maeneo ya vikosi vya Israeli katika eneo la kaskazini mwa Palestina inayokaliwa kwa mabavu na katika ukanda wa Gaza yatakabiliwa na mashambulizi makali ya makombora na ndege zisizo na rubani kutoka Jamhuri ya Kiislamu ya Iran bila kusita. Aidha, IRGC imeongeza kuwa malengo hayo yaliyo ndani kabisa ya maeneo yanayokaliwa ikiwemo Tel Aviv, Kiryat Shmona na Bnei Brak, pamoja na kambi za jeshi la Marekani katika nchi za Kiarabu kama vile kituo cha anga cha Al Salem, Camp Arifjan, kituo cha anga cha Al Azraq na kituo cha anga cha Sheikh Isa yalishambuliwa kwa makombora yenye usahihi wa hali ya juu pamoja na ndege za kivita zisizo na rubani zenye nguvu ya uharibifu. Wakati huo huo, idara ya mahusiano ya umma ya jeshi la Jamhuri ya Kiislamu ya Iran imetangaza kuwa makombora ya Kadir ya pwani kwa bahari ya jeshi la wanamaji yamelenga meli kubwa ya kivita Marekani yenye uwezo wa kusheheni ndege ya Abraham Lincoln na kulazimisha kubadili mwelekeo wake. Vilevile, kamanda wa kamandi ya Khatam al-Anbiya katika jeshi la Jamhuri ya Kiislamu ya Iran amesisitiza kwenye ujumbe wake kwamba vikosi vyenye nguvu vya ulinzi vya Iran ya Kiislamu kwa utiifu kamili wa kiongozi wa mapinduzi ya Kiislamu vimesimama imara katika ahadi yao ya kulinda taifa tukufu na lenye ushindi la Iran, na vitaendeleza njia hii tukufu kwa msaada wa watu wenye ufahamu na ushujaa wa Iran ya Kiislamu hadi ushindi kamili.
Meja Jenerali Ali Abdullahi ameongeza kuwa madola yaliyokuwa yakionekana kuwa na nguvu, hasa Marekani ambayo kwa miongo mingi yamepora utajiri mataifa yaliyodhulumiwa duniani, hususan nchi za Kiislamu kwa vitisho na hofu, sasa kwa msaada wa Mwenyezi Mungu yameshuhudiwa yakiporomoka mbele ya macho ya dunia baada ya kushindwa kwa fedhea katika jitihada zao za kuunda muungano dhidi ya Iran ya Kiislamu. Leo wanatafuta njia ya kutoroka na kujinasua kutoka kwenye vita ambavyo wao wenyewe walianzisha. Jenerali Abdullahi ameongeza kuwa Rais Donald Trump wa Marekani, baada ya kutambua hali halisi ya uwanda wa vita na kujikuta amenaswa katika kinamasi cha vita na baada ya kukata tamaa kufikia malengo yake, sasa amewageukia viongozi wa baadhi ya nchi kutafuta njia ya kutoka kwenye vita. Hali hii ya kihistoria ni heshima kubwa kwa taifa shujaa la Iran. Mwisho wa ujumbe wake, Jenerali Abdullahi ameandika hivi: katika hatua hii nyeti ya vita, vikosi vyenye nguvu vya ulinzi vya Iran ya Kiislamu kama vilivyomwahidi Imam Shahidi wa Umma vimesimama imara katika ahadi yao ya kulilinda taifa tukufu na lenye ushindi la Iran. Hivi sasa kwa utiifu kamili kwa kiongozi wetu mpenzi na amiri jeshi mkuu Imam Saidi Mujtaba Khamenei, vikosi hivi vitaendeleza njia hii tukufu kwa msaada wa watu wenye ufahamu na ushujaa wa Iran ya Kiislamu hadi kufikia ushindi kamili. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, msemaji wa kamandi ya Khatamul Anbiya ya jeshi la Iran amewahutubu watawala wa Marekani na kuambia kuwa wasiite kushindwa kuwa ni makubaliano. Kanali Ibrahim Dhulfikari amesema wanaodai kuwa dola lenye nguvu zaidi duniani lau wangeweza kujinasua kutoka kwenye mgogoro walioingia wangefanya hivyo muda mrefu uliopita. Ameendelea kusema, msiite kushindwa kwenu kuwa ni makubaliano, kipindi cha ahadi zenu kimeshaisha. Leo dunia kuna kambi mbili tu, ya haki na ya batili, na kila mtu mpenda haki na aliye huru hatadanganywa na mawimbi ya upotoshaji wa vyombo vyenu vya habari. Halikadhalika amesema hakutakuwa na uwekezaji wenu katika eneo wala hamtashuhudia tena bei za zamani za nishati na mafuta hadi pale mtakapotambua kuwa utulivu wa eneo hili unahakikishwa kwa mkono wenye nguvu wa vikosi vya ulinzi vya Iran. Hali kadhalika amesema hakuna hali yoyote itakayorudi kama ilivyokuwa zamani na kwamba mapambano yataendelea hadi pale dhana ya kuchukua hatua dhidi ya taifa la Iran itakapofutika kikamilifu kutoka kwenye fikra chafu za adui. Msemaji huyu wa jeshi la Iran pia amewafahamisha wavamizi kuwa wanafanya makosa kufananisha vita vyao na taifa lenye ghera na jeshi imara la Iran na filamu za Hollywood na mashujaa za kidhahania na wakubuni akilini, na anasema mumeanzisha uchokozi kutokana na makosa ya kimahesabu. Hivi karibuni rais wa Marekani alilazimika kuondoa vitisho vyake kuhusu kushambulia miundombinu ya umeme ya Iran baada ya onyo kali la Iran. Baada ya Trump kutoa tishio la kulenga miundombinu ya nishati ya Iran ndani ya saa 48, ilitoa onyo kwamba iwapo vitisho hivyo vingetekelezwa, mashambulizi dhidi ya miundombinu ya umeme na miundombinu muhimu ya utawala Kizayuni na ya Marekani katika eneo hili ingelengwa na kuharibiwa kikamilifu na vikosi vya ulinzi vya Iran. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, mawaziri wa mambo ya nje wa Iran na China wamezungumza kwa simu na kujadili matukio ya hivi sasa kuhusiana na vita vya Ramadhan. Said Abbas Araghchi, waziri wa mambo ya nje wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, na Wang Yi, waziri wa mambo ya nje wa China, wamezungumza kwa simu na kubadilishana mawazo kuhusu matukio ya kikanda na taadhira za mashambulizi ya kijeshi ya Marekani na utawala wa Kizayuni wa Israeli dhidi ya Iran. Katika mazungumzo haya, Araghchi ametoa maelezo kuhusu uhalifu na jinai za Marekani na utawala wa Kizayuni dhidi ya Iran na kuzitaja kuwa sababu kuu za hali inayoshuhudiwa sasa katika eneo hili na kusisitiza azma thabiti ya Iran ya kuendelea kutetea mamlaka ya kujitawala ya taifa na umoja wa ardhi nzima ya Jamhuri ya Kiislamu hadi hapo malengo yote yatakapotimizwa na adui ajutie kuanzisha uvamizi wake wa kikatili dhidi ya Iran. Waziri wa mambo ya nje wa Iran amesema kuwa hali ya mambo katika mlango bahari wa Hormuz haiwezi kutenganishwa na hali jumla ya Ghuba ya Uajemi, na kuongeza kuwa ukosefu wa usalama uliosababishwa katika Ghuba ya Uajemi na mlango bahari wa Hormuz ni matokeo ya uchokozi wa Marekani na utawala wa Kizayuni. Amesema kuwa hatua na mipango inayotekelezwa na Iran ni kwa mujibu wa sheria za kimataifa, ni katika kulinda mamlaka ya kitaifa na usalama wa Iran ili kuzuia wavamizi kutumia vibaya njia hii ya maji kufanya mashambulizi dhidi ya Iran. Kwa upande wake, waziri wa mambo ya nje wa China kwa mara nyingine tena amesisitiza msimamo wa nchi yake wa kulaani mashambulizi haramu ya Marekani na Israeli dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran na kupinga kukiukwa mamlaka ya kitaifa na umoja wa ardhi nzima ya Iran. Wang Yi pia ameashiria uhusiano mzuri kati ya nchi mbili za Iran na China na kusema Beijing inasisitiza udharura wa kukomeshwa vitendo vya mabavu na uonevu kimataifa na inataka kuheshimiwa diplomasia na sheria za kimataifa ili kutatua mizozo na migogoro mbalimbali.
Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.